Gentlemen, for a good show. Your truly patriotic nation. Asanteni sana mabibi na mabwana kwa kuja kwa wingi. Asanteni sana shirikisho la Usalama wetu wote, tafadhali mnaombwa mshuke ya nchi ya Gabon. Ningeomba sote tusimame tuweze kuvua kofia usiokuwa rasmi kwa wimbo wa Gabon.
Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Wako hapa line-up ya timu zote mbili, nikianza na timu ya Gabon, the captain is Vasila Misa Seleso Gabonese. Numero 24, numero 24, Manuel Simaris. Numero 5, Ekwende Manga. Hiyo hiyo. Gentlemen, for a good show. You truly patriotic nation. Asanteni sana mabibi na mabwana kwa kuja kwa wingi. Asanteni sana shirikisho la Juu. Kwa usalama wetu wote, tafadhali mnaombwa mshuke ya nchi ya Gabon. Ningeomba sote tusimame tuweze kuvua kofia isiyokuwa rasmi kwa wimbo wa Gabon.
Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Wako hapa lineup ya timu zote mbili, nikianza na timu ya Gabon, the captain Wasila Musa Seleso Gabonese. Numero 24, numero 24, Mapalwes Marius, numero 5, Ekwende Manga.
Bwana Excellency, just a few numbers. Up to now, we have distributed 95,000 bags of planting fertilizer. Already we have 20,000 bags of top dressing fertilizer in our stores. The planting fertilizer, because of this exercise, all the Mavuno planting fertilizer is coming to the sub-counties, but the other suppliers will be supplying to Bungoma NCPB depot. We are ready to serve Bungoma farmers and tunajitolea hadi weekendi kufanyia watu wa Bungoma kazi. Asante sana, Your Excellency will serve Bungoma farmers.
Sasa nataka kuambia wakulima wa hapa, mumejua hiyo sacco. Hiyo sacco ni sacco yenu, na lazima tujiandikishe kwa hiyo sacco, kwa sababu kuna pesa zinatoka kwa World Bank zenye zitakujia through hiyo sacco, alafu mpate loans za interest ya chini. So mjiandikishe wote so that hizi pesa zikiingia tusiende Equity au tuende KCB au tuende Absa kutafuta pesa. Pesa zitakuwa zinapitia kwa hii sacco. So namuhimiza wote mjoin as members. Kitu cha pili, ofisi yangu imeanza kufanya kitu inaitwa soil testing. Unajua hii mchanga yetu yenye tunatumia tukiweka mbolea miaka hizi zote, hiyo mbolea inaitwa inorganic. Sometimes hiyo mbolea inaharibu mchanga yetu. Sasa saa hizi tumeanza kutest hii mchanga so that tujue hii mchanga ni ya mahindi peke yake au tunaweza kupanda kahawa au avocado au hizo vitu zingine. So ofisi yangu ikikuja kutest hii mchanga, msiwafukuze, kwa sababu tumeanza huo mradi wa kutest. Nataka kila mtu atest mchanga yake so that tujue tutakuza mimea gani. Kumalizia, tarehe 5, tarehe 6 mwezi wa June tutakuwa na siku inaitwa Field Day huko Mabanga, na kuna kampuni nyingi sana zenye zina technologies zile mpya mpya za kusaidia wakulima wetu. Nataka hiyo wakati ikifika, wakulima wote waje Mabanga wajionee ni technologies gani, ni seeds gani zinafanya vizuri, Na zinafanya vizuri wapi, so that tuanze kutumia technologies za saa hizi kukuza mimea yetu. Finally, nataka muanze wakulima, muanze kitu inaitwa diversification. Muzikuze tu mahindi peke yake. Noli nende eka endala atorekhomo avocado kimisala 10 namwe kimisala 5. Kuna avocado inaitwa Hass avocado. Saa hizi market ziko kila mahali. Kwa wazungu huko wamependa hiyo Hass avocado. Inachukua miaka 3 tu miaka 5 kwa mti mmoja inaweka matunda 500 kwa mwaka. Tunda moja iko average ya 10 shillings. So ukisema matunda 500 ikifika hiyo miaka 5 utakuwa unatengeza shilingi 5,000 kwa miti moja. So tuko tunasema ongeza hizi vitu ndio uwe na pesa mfukoni. Kuna markets.
Kwa hivyo kama iko njia yoyote tunaweza kufukuza njaa, lazima tufukuze njaa. Na ndio sababu wakati nilienda, wakati nimerudi, nikasema tuendeleze mambo haya ya kupeana chakula, mbolea na mahindi kwa watu wetu ambao hawajiwezi, wale wamefanyiwa vettings. Na nakubali kwamba kweli namba imekuwa chini kwa sababu ya budget, lakini komiti iko hapa, nataka niwaulize kwa sababu mwaka huu mbolea tumenunua kutoka kwa serikali, ile subsidized fertilizer, na county government ikafanya further subsidy kupeana bure. Kwa hivyo mwaka ujao nataka niulize kama Mungu akipenda, tuongeze namba hii ifike watu 700, 700 beneficiaries in the whole county. Kwa hivyo hii tumezindua leo Monday, na hii mmeona lori imekuja hapa, kila ward inaenda kupata mbolea yao leo, ili kuanzia kesho ama Jumatatu muweze kupeana. Hii ingine itaenda kule Bumula. Waheshimiwa, nataka niwashukuru kwa sababu budget yetu tunaleta kule kwenye assembly na mnapitisha ile programs ambayo niko nayo. Na nishukuru pia National Cereals Board, nishukuru ofisi yangu ya agriculture, wamefanya kazi ya kutosha, kwa sababu tulifikiria tunaweza kuchelewa, lakini nawashukuru sana wakolile bidii kwa hii mpango kufaulu leo. Mimi nataka niwatolee kofia na niwashukuru. Wacha tuende tununue, it's ready in the stores, na tutaangalia tukiweza tunaweza kuisukuma karibu sana. Unajua Bungoma ni mbali, we can arrange so that this mbolea can be brought closer to the people, ili wasitumie pesa mingi wakati ya kuchukua.
Mimi nimeonelea kwamba leo bwana gavana wetu amefanya vizuri kutupea mbolea, licha wengi wanauza, wasiuze mbolea, tupande mahindi tupate chakula kwa wingi.
Nimefurahi sana kwa ajili gavana wangu Kennedy Lusaka Kufwela amenipea mbegu mahindi kilo 10 na mbolea kilo 50. Ninashukuru sana kwa maana ninakuwa na nguvu. Jumatatu niko napanda. Hata nilikuwa nimengojea tu sijapata, ni kuomba omba tu nilikuwa sijapewa, lakini Mungu amenibariki na gavana wangu amenipatia. Sasa nimekuwa na nguvu. Jumatatu niko kwa shamba, nilikuwa hata sijapata kitu. Wakulima wengi miaka iliyopita nilikuwa sijapata, lakini vile walikuwa wanapata wanauza. Hata zingine zilikuwa hazifiki nyumbani, anachukua tu mtu wa pikipiki akimpea, huyo ndiye amenunua na anaenda hivyo, na yeye mwenyewe hata wanapewa, na wengine hata hawana mashamba. Lakini kwa saa hii tumefanyiwa vetting, unakuwa na shamba ndio uchukue mbegu na mbolea.
Excellency, you can go first for a photo. Tubaki nyuma kidogo tu, tubaki nyuma kidogo tu, gavana aende na chair for a photo. Na waziri. Tubaki, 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 tubaki.
Yes. Thank you so much.
Gani? Your Excellency, iko ready, can you exactly. Asante. Walitungu tungojee tafadhali. Litungu tungojee tafadhali. Aya, sote tuhesabu from 5, 5, 4, 3, 2, 1. Wapi shangwe na vigelegele? Aya, tutoke, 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 tutoke sasa. Tutoke, tutoke, tutoke. Tutoke, tutoke.
Nimwambie unaweza fanyia tu hapa katikati, si ndio? Wacha nimwambie.
Asante Your Excellency, tunaweza kuja for flagging off, Your Excellency. Flagging off either way.
Chukua mbolea. Petronila, chukua mbolea mai. Chukua mbolea. Asante. Nisaidie Betty Kuloba, fuata hapo nyuma.
Asante sana, na hii process imeanza leo, itaendelea for the
Sir, naitwa Oliver Barasa Wanyama, Assistant Chief, Kabiywe Sublocation. Thank you, sir.
Afande, when you are Senate Speaker, you attended my father's funeral. Allow me say this. Kaonge onja kama sika. Kama alisema Lusaka, L, loyal. U, understanding. S, social. Kali A, appreciating. K, kind. Alafu L, mabeza mama no hodi.
Come all of you, under 1 hour we'll be done with our program. Come all of us, kujeni, kujeni. Kujeni kwa haraka kidogo. A statement, welcome.
Thank you so much. Thank you so much. Your Excellency, our Governor, my name is
Isaac, pokea mbolea yako kutoka kwa gavana. Mwenye anafuata ni Felistas Nakula. Felistas, chukua mbolea. Ani na Simiyu, fuatilia hapo. Next, Hezron. Hezron Wanyonyi, chukua mbegu yako kilo 10, mbolea kilo 50, weka chini Hezron. Nisaidie, nisaidie. Sigalagala unaweza weka mkono. Petronila. Petronila fuata. Petronila fuata hapo.